Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu mahali kokote uliko, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna aina mbili ya makanisa. Kuna kanisa linaloonekana na kanisa lisiloonekana. Mtu yeyote unayemwona duniani anaenda kanisani kuabudu, anaenda kuabudu kwenye kanisa linaloonekana, anaenda kuabudu kwenye kanisa linaloonekana. Lakini kama mtu huyo ataishi maisha matakatifu katika Kristo Yesu, atakuwa ameungana sasa kwenye kanisa lisiloonekana. Kanisa lisiloonekana ndo lile kanisa ambalo Bwana Yesu atakuja kulinyakua. Hili halihusishi dhehebu la mtu, hili halihusishi watu wako namna gani, linahusisha watakatifu walioitwa watakatifu, wateule wa Kristo wanaoishi maisha matakatifu. Katika maisha yako ya kuabudu, ndugu yangu, naomba nikushauri. Inawezekana kweli uko kwenye kanisa linaloonekana. Hata mimi niko kwenye kanisa linaloonekana. Naenda kanisani, naenda kumwabudu Mungu, ni kweli kabisa. Lakini unavyoendelea kuwa kwenye kanisa linaloonekana, hakikisha unashika neno la Kristo, unashika neno la wokovu wa Kristo, ili uwe pia sehemu katika kanisa lisiloonekana. Kanisa lisiloonekana ndo lile kanisa ambalo Bwana Yesu atalinyakua. Kanisa lisiloonekana ndo lile ambalo litanyakuliwa siku za mwisho. Kuna watu wamekuwa wakijiuliza sana, wengine wakidanganyika. Yuko mtu alikuwa anasema kwamba watu wa dhehebu lao tu ndo wataenda mbinguni. Si kweli. Watu wa dhehebu lao tu wataenda mbinguni, si kweli. Hakuna dhehebu ambalo litaenda mbinguni, ila wataenda watu waliofanyika kanisa. Na hili kanisa ndo lile ambalo mimi naliita kanisa lisiloonekana. Wewe uko kwenye kanisa linaloonekana kwa sababu gani? Una mchungaji wako, una dhehebu, unaenda mahali kumwabudu Mungu, unafanya vyema sana. Lakini unapofanyika mtu mshirika wa kanisa, unapofanyika mshirika wa kanisa, zingatia sana pia kuishi maisha matakatifu ili uwe na sifa katika kanisa lisiloonekana. Kanisa lisiloonekana ndo lile ambalo Bwana Yesu atakuja kulinyakua. Kwa nini naliita kanisa lisiloonekana? Ni kanisa lisiloonekana kwa sababu haliangalii dhehebu. Ni kanisa lisiloonekana kwa sababu haliangalii cheo cha mtu, haliangalii nyadhifa za mtu kanisani au kwenye jamii. Ni kanisa lisiloonekana kwa sababu haliangalii heshima ya mtu, madaraka aliyo nayo, vile ambavyo ana wafuasi wangapi, watu wanamkubali kiasi gani. Ni kanisa ambalo linamhitaji mtu ambaye ameokoka na anaishi maisha matakatifu. Mungu akubariki.